SHA yafanya. SHA yafanya. Mimi mama alikuwa mgonjwa jana, nilimpeleka hospitali. Kitu ya kwanza niulizwa, mama amejisajili SHA? Nikasema nambari yake hii. Kaambiwa haya basi, tutakata ile bili ya kitanda. Yasaidia haisaidii? Mimi imenisaidia na wewe itakusaidia wakati umejisajili. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ako na ajenda nzuri ya kusaidia Mkenya, lakini tatizo hapa katikati kuna wakora, kuna makatel ndio wanayotatiza hii maneno yote, wanayotatiza hizi ajenda za serikali kwa sababu ya self interest, kwa sababu ya tamaa zao za kibinafsi. Watu walizoea kujipatia mapesa mingi katika private hospitals, lakini SHA inasema itaenua ile serikali ambayo Mama Achani ametengeneza hapa Kingwede. Tumeelewana vizuri? Itaenua ile dispensary ambayo ya pale Gasi Mama Fatuma Achani amejenga. So ni Ruto anasema yeye anataka kushikana na governor ili wasaidie Mkwale. Kwa hiyo tuendelee kujisajili, tuendelee kusupport ajenda za serikali, kwa sababu hizi ajenda za serikali zote zitakufaidi wewe kama mwananchi. Na tuachane na propaganda. Mwambie rais tu yeye haya maneno mazuri ambayo anataka kufanyia Wakenya, asibabaishwe na hizi kelele za watu wachache ambao kazi yao kubwa ni kutaka kugawanya Wakenya katika misingi ya kikabila. Kazi yao kubwa ni kukashifu kwa yale ambayo juzi na jana walikuwa wanasema ni mazuri. Hawa watu tutawaelewa vipi sasa? Nataka niwaulize, hawa ni truthful men ama ni truthful liars? Mimi naona kama iko kizungu hiyo, Mheshimiwa Waziri, hawa watu tuwaite truthful liars. Kwa sababu juzi na jana housing ilikuwa mzuri. Juzi na jana ajenda za serikali zote zilikuwa mzuri. Lakini leo vile anaangalia kwa view sasa, haya yote mazuri yamegeuka, yamekuwa mabaya. Kwa hiyo mwambie Mheshimiwa Rais awache kusikiza hawa watu wachache ambao wanaeneza chuki, wanaeneza uhasama katika taifa letu la Kenya. Yeye aendelee kuwafanyia Wakenya kazi ile ambayo ameipanga, ili taifa letu la Kenya liweze kusonga mbele.